Bwana Yesu apewe sifa. Luka sura ya 2 mstari wa 52. Biblia inasema Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Anaposema alizidi kuendelea katika hekima, yani alizidi kuendelea katika tabia aliyokuwa anaidhihirisha. Alikuwa anakuwa katika eneo hilo. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa kuzalisha matokeo. Unapotumia maarifa ili kuzalisha matokeo inaitwa hekima. Na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Moja ya vitu ambavyo vitakuonyesha unakuwa kiroho, sio kwamba unazidi kukwaza watu, unazidi kupata kibali nao. Kwa sababu sisi watu tuliookoka tuna tatizo moja. Unafikiri kwa sababu una Mungu na watu wengine hawana Mungu, basi wewe utakwazana nao tu. Kwa kadiri unavyokuwa na kuongezeka hekima na kimo, utajua pia jinsi ya kuenenda na watu wasivyoamini kama wewe, na hutakwazana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa ni mtu ambaye watu walikuwa wanapenda sana kuwa karibu naye, walikuwa haumwepuki. Pamoja na kwamba alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa yuko approachable, walikuwa wanapenda sana kukaa karibu naye. Sasa kama wewe kila mtu unamkwaza hivi, hawa watu unawabadilishaje au unashirikiana nao vipi habari za kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wokovu haufukuzi watu ambao hawajaokoka. Wokovu unakufanya uwe ni mtu ambao unampendeza Mungu na unapendeza nani? Wanadamu. Yesu alikuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na akipendeza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba ulikuwa na miti miwili, si ndio jamani? Mti mmoja ambao ulikuwa unaangalia juu unakupatanisha na Mungu, na mti mmoja ambao ulikuwa unaangalia pembeni unakupatanisha na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kwamba una ugomvi na watu, usisingizie kwamba wewe umeokoka wao hawajaokoka. Fahamu kwamba kiwango cha hekima maishani mwako kiko chini sana. Kwa hiyo kinachohitaji kuongezeka katika maisha yako ni hekima ya Mungu. Tena Biblia inasema kabisa usishindane na mtu mbaya, si ndio? Sasa wewe kwa nini unashindana nao? Kwa nini unashindana nao? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kukua katika kibali kwa wanadamu na kwa Mungu ni moja ya ishara kwamba unakuwa katika maisha yako ya kiroho. Hebu sasa tuangalie Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Na katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 24 kuna kitu nataka tukione pale. Kukua katika maisha ya wokovu ni hatua endelevu ya makusudi ya kuendelea kumvua mtu wa kale. Na Biblia isingezungumza kwa habari ya kumvua mtu wa kale kama ukiokoka mtu wa kale anaondoka. Ni kitu ambacho unakifanya kwa makusudi. Ni hatua endelevu za kumvua mtu wa kale. Na mtu wa kale anavuliwaje? Anavuliwa huku usiwe nafikiri kama mtu wa kale. Na namna ya kubadilisha kufikiri, sio unakemea fikra, unabadilisha tu taarifa ambazo zinaingia kwenye ufahamu wako, alafu zitabadilisha kile ambacho unafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni namna endelevu ya kumvua mtu wa kale na kumvaa mtu mpya. Hebu tuangalie sasa Waefeso 4:17 hadi 24, utaliona hilo. Paulo anawaambia Waefeso, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo. Sasa kama Paulo anawaambia Waefeso wasienende kama mataifa wanavyoenenda, ina maana kwamba inawezekana kabisa nikawa nimeokoka na bado nikaenenda kama watu wasiookoka wanavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huachi kuenenda kama watu wasiookoka kwa sababu umeokoka, unaacha kuenenda kama wao kwa sababu umekuwa ukifanya maamuzi, unajifunza tabia mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati sisi tunasoma shuleni, mimi nilisoma shule ambayo kulikuwa na kipindi cha kufundishwa manners and etiquette. Unafundishwa jinsi ya kula kwa uma na kisu. Sio unaposhika unakula uma na kisu unashika kama zana za kilimo, utafikiri kwa ni kampeni ya kilimo kwanza. Kuna namna ya kushika uma na kisu. Kuna mkono ambao unashika kisu, kuna mkono unashika uma. Wanakufundisha kijiko hiki ni cha kukorogea chai, hiki kijiko hiki ni cha kunywea supu, kijiko hiki ni cha kulia saladi, kijiko hiki wanakufundisha. Kuna vitu unafundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati tulipokuwa tunakula, siku hizi sijui kama watu wanakulaga hivyo manyumbani. Wakati tulipokuwa tunakula, wakati tukiwa watoto, tulikuwa tunakaa meza moja na baba, mama na watoto wote wa Kirimbai. Sasa kula chakula huku unafungua mdomo, kijiko kitatokea wapi kukupiga ngeu, hutaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulifundishwa namna ya kuwa na adabu ya mezani. Subutu uongee na chakula mdomoni. Yaani huwezi kunikuta hata kwa bahati mbaya nikiongea na chakula mdomoni. Kwa sababu gani? Nilifundishwa. Lakini kama ukufundishwa, unauliza swali, chakula kimejaa mdomoni, unaongea kinatoka, yani vurugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kufundishwa. Hebu mwambie jirani yako kuna kufundishwa. Kwa hiyo huwezi tu ghafla ukaanza kuenenda tofauti na ulivyokuwa unaenenda kabla hujaokoka kwa sababu umeokoka. Lazima ufundishwe. Ndio maana Yesu hakusema nendeni mkawafanye watu waokoke. Alisema tu nendeni mkafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Walikuwa wanafundishwa namna mpya ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Anasema katika ubatili wa nia zao. Sasa haimaanishi kama nimeokoka nia yangu itakuwa haina ubatili. Lakini mimi niliyeokoka nina uchaguzi wa kufuata huo ubatili au kutokuufuata. Mstari wa 18 anasema ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga. Kinachotufarakanisha na uzima wa Mungu sio shetani, ni ujinga. Ujinga ni kutokujua. Upumbavu ni unajua alafu ufanyi. Umesikia hiyo eh? Ujinga ni kutokujua, ignorance. Lakini upumbavu, Biblia inapozungumzia upumbavu inamaanisha unajua lakini ufanyi unachojua. Ambao akili zao zimetiwa giza nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na namna ya kubadilisha ujinga ndio kile tulichozungumza mwanzoni. Lazima maarifa ya Mungu uyajengee mazingira ya kuingia upya katika maisha yako kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo ni mjinga ndivyo ninavyokuwa mgumu wa moyo. Ningetaka kubadilisha ugumu wa moyo, nisimwambie Mungu ondoa moyo wa jiwe, kwa sababu mtu aliyeokoka hana moyo wa jiwe. Ana moyo, anaweza akawa na moyo mgumu ambao unasababishwa na kutokujua anachopaswa kujua. Unajua maarifa ni kama kumarinate nyama. Maarifa yanalainisha moyo wako. Yanapolainisha moyo wako, inakuwa ni rahisi Mungu kuugeuza ule moyo kule anakotaka ugeuke. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Anaendelea kuzungumza, anasema bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Unaona, hasemi kwamba ninyi sivyo mnavyopaswa kuishi, anasema ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Maana anajua ukijifunza Kristo ukamwelewa, hutaishi kwa njia hiyo. Ikiwa mlimsikia, mstari wa 21, mkafundishwa katika yeye. Na ndio maana mafundisho ni muhimu sana, kama kweli ilivyo katika Yesu. Sasa kule kufundishwa sasa, mstari wa 22 inakuwezesha kumvua kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Kwa hiyo utu wa zamani upo, unatakiwa kuvuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipovuliwa utaendelea kuja katika maisha yako na tamaa zenye kudanganya, ikiwa inakushawishi ufuate tamaa hizo zenye kudanganya. Anasema mstari wa 23, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Kwa hiyo kumvua mtu wa zamani, kumvua mtu wa zamani ni kufanywa upya katika roho ya nia zetu kwa njia ya maarifa mapya. Anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Utu ni maarifa mapya ambaye yatakushape wewe katika haki na utakatifu wa kweli. Sasa sikia, matendo yako hayakufanyi uwe mwenye haki. Amen. Umefanyika mwenye haki kwa imani kwa kumpokea Yesu. Lakini haiwezekani uwe mwenye haki alafu usiishi Na usiwe na tabia ya haki. Lakini hivi vitu sio automatic eti kwa sababu umefanywa mwenye haki basi automatically tabia yako na mwenendo wako itakuwa ni haki. Lazima ujifunze. Lazima ujifunze. Angalia pale sasa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka mstari wa 25. Na kwa leo tutaishia hapo. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 25. Ili andiko la Efeso ambayo tumetoka kulisoma, usilione kama andiko gumu, lione tu kama andiko rahisi. Kama ambavyo leo utatoka hapa kanisani, utarudi nyumbani, utavua nguo hizo za kanisani, si ndio eh? Alafu utavaa nguo za nyumbani, au sijui utavaa nguo za jikoni, sijui utavaa nguo za mazoezi, sijui utavaa nguo za kazi. Yaani kuna nguo hizi lazima uzivue ili uweze kuzivaa zile zingine. Amen. Sasa kile kitendo cha kuvua na kuvaa kinafananishwa na wewe kuanza kusoma maneno ya Mungu na kukutana na vitu ambavyo neno la Mungu linasema ambavyo viko tofauti na vile ulivyojua. Sasa unaamua kuachana na kile ulichojua mwanzoni. Unapoachana nacho umevua. Alafu unaamua kuchukua hiki kipya ambacho unajifunza toka kwenye neno la Mungu. Unapokichukua umeamua kuvaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu unapolisoma kuna vitu vingi sana litaanza kukuonyesha ambaye ni tofauti na ulivyokuwa unajua. Sasa uking'ang'ania kile ulichokuwa unajua, ukakataa kuchukua kile ambacho neno la Mungu linasema, umekataa kuvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwezi ukavaa nguo nyingine juu ya nyingine. Wewe fikiria, leo ni Jumapili. Kama ungevaa Jumanne nguo juu ya zile ulizovaa Jumatatu, alafu Jumatano unavaa juu ya zile ulizovaa Jumanne, alafu Alhamisi unavaa juu ya zile zilizotangulia. By the time unakuja kanisani leo, toka tumekutana Jumapili iliyopita, ungekuwa na hali gani katika joto hili la Dar es Salaam? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuvua ni neno la Mungu linasema kitu fulani tofauti na ulivyokuwa unajua. Unaachana na kile ulichokuwa unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unachukua kile ambacho neno la Mungu linasema. Kwa njia hiyo umevua kile cha zamani, umechukua kile kipya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa angalia Wagalatia 5:16 hadi 25. Anasema, basi nasema enendeni kwa Roho. Hilo neno la muhimu sana. Wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo ni kazi bure kuomba Mungu aondoe tamaa ya mwili katika maisha yako. Tamaa za mwili zitakuwepo siku zote katika maisha yako, alimradi uko hai. Lakini dawa ya kushinda tamaa ya mwili, we enenda tu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuenenda kwa Roho ni kufanya nini? Ni kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni kukubali kuendeshwa na Roho Mtakatifu. Ni kukubali kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Kuongozwa, kuendeshwa na kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Huko ndiko kuenenda kwa jinsi ya Roho. Mstari wa 17 anatoa sababu kwa nini anatusisitiza tuenende kwa Roho ili tusitimize tamaa za mwili. Anasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho. Mwambie jirani yako mashindano. Unaona hapo sasa, roho yako inashindana na mwili wako. Roho yako ndio inatamani kutenda sawa na mapenzi ya Mungu. Mwili wako hauwezi ukatenda sawa na mapenzi ya Mungu. Anasema kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Anasema maana hizi zimepingana. Kwa hiyo kuna upinzani katika maisha yako, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Sasa ili uweze kuishi maisha ya rohoni, lazima ukubali kuenenda, lazima ukubali kuongozwa, kuendeshwa na kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Anasema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Ukikubali kuendeshwa, ukikubali kuongozwa, ukikubali kutawaliwa na Roho Mtakatifu, hutakuwa na sababu ya kuweka sheria ya kuzuia tabia zisizo sahihi. Hutakuwa na sababu ya kuweka sheria ya kuzuia mienendo isiyo sahihi. Kwa kadiri unavyokubali kuongozwa, kuendeshwa na kutawaliwa na Roho. Yani automatically tu, kwa kadiri muda unavyoenda, Tabia ya Mungu inaanza kuonekana katika maisha yako, lakini kubali kuongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. 19 anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri. Anasema, anapozungumzia matendo ya mwili anasema kwamba anajaribu kutuonyesha mtu ambaye hakubali kuongozwa na Roho tabia yake ikoje. Huyu mtu sio kwamba hajaokoka. Huyu ni mtu ambaye ameokoka lakini hataki kuongozwa na Roho. Anasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi ni tabia ambazo sio zinajidhihirisha tu kwa mtu ambaye hajaokoka, ni tabia ambazo pia zinajidhihirisha katika maisha ya mtu ambaye ameokoka lakini hataki kuongozwa, kuendeshwa na kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaendelea kuzungumza, anasema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Watu watendao mambo ya jinsi hiyo ambao hawajaokoka hawatarithi ufalme wa Mungu. Watu wanaotenda mambo ya namna hii ambao wameokoka hawataurithi ufalme wa Mungu. Sio mimi nasema, maandiko yanasema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu lazima tuwe nacho makini. Huwezi ukaishi maisha mbali na haya matendo kwa kujitahidi. Unavyoongozwa, unavyoendeshwa na unavyotawaliwa na Roho, hizi tabia hazitaonekana katika maisha yako. Anazungumza mstari wa 22, anasema lakini tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye tafsiri ya Amplified, hiyo tunda la Roho anaielezea kama matokeo ya kazi ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo unapomruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yako, kuna matokeo yataonekana. Sasa kabla tujaangalia haya matokeo, hebu tuangalie Ayubu 32:18. Ayubu 32:18. Ayubu 32:18. Kama Biblia yako iko kama ya kwangu, inasema kwa kuwa nimejaa maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Roho aliye ndani yangu hunihimiza. Si ndio inavyosema kwenye Biblia yako, eh? Kwa kuwa nimejaa maneno, Roho iliyo ndani yangu hunihimiza. Kwa hiyo sasa nime kwenda makusudi kwenye hilo andiko ili uweze kuelewa practically kuongozwa, kuendeshwa na kutawaliwa na Roho inakuwaje. Alafu pia kumbuka kwamba Yesu alipokuwa anamtambulisha kwetu Roho Mtakatifu, moja ya vitu ambavyo Yesu alisema Roho Mtakatifu atafanya, anasema atatukumbusha mambo yote aliyotuambia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mkumbushaji. Sema pamoja nami, Roho Mtakatifu ni mkumbushaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sasa kazi yangu ni kusoma maneno ya Mungu, alafu na kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, alafu katika tabia na mwenendo wangu ninapotaka kufanya jambo ambalo liko tofauti na mapenzi ya Mungu na nilishawahi kulisoma mahali au kusikia mafundisho yake, Roho Mtakatifu anapofanya anakukumbusha siku uliposikia fundisho la kwamba sio namna ya kufanya. Anakukumbusha siku ambayo ulisoma andiko ambalo linaonyesha sio namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa ukikubaliana naye, amekuwa amekusaidia usikwame kwenye hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunda la Roho, matokeo ya kazi ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu ni upendo. Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo vitatokea katika maisha yako unapomruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi maishani mwako, atakunyang'anya uwezo wa kuchukia watu. Wa kuchukia. Hata wakikufanya nini, hutaweza kuwachukia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usinyanyue mkono kwa sababu siiti watu kuja kuongoza sala ya toba. Wewe jiulize swali, hivi kuna mtu maishani mwako unamchukia? Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana una sababu ya msingi ya kumchukia, kuna kitu kigumu sana amekufanyia. Lakini kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyoruhusiwa kufanya kazi katika maisha ya mtu aliyeokoka, utashangaa tu unapenda watu hata wasiopendeka. Warumi 5:5 anasema kwamba tumaini halitaharakishi. Kwa nini? Kwa sababu pendo la Mungu limemiminwa rohoni mwetu na Roho nani? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunda, matokeo ya kazi ya uwepo wa Roho Mtakatifu ni upendo. Kwa hiyo kwa kadiri unavyokuwa katika maisha yako, ule uwezo wa kupenda watu unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na wala ujitahidi kupenda, unapenda tu. Alafu anazungumza kitu kingine, anasema furaha. Hii furaha haitegemei mazingira. Hii furaha ni furaha ambayo inakuwepo tu saa zote, ambayo kwa Kiingereza tunaita joy na sio happiness. Happiness inategemea happenings, lakini joy inakuwepo tu. Inakuwepo kama matokeo ya kazi ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu. Alafu anazungumza amani. Kwa usiombe upewe amani, ruhusu tu Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yako, utakuwa na amani. Ni tunda, ni matokeo ya kazi ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu. Uvumilivu. Geukia jirani yako mwambie uvumilivu. Mtu mvumilivu ni mtu ambaye hakereki kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona wewe ni mwepesi wa kukereka, huna uvumilivu. Huna uvumilivu kwa sababu Roho Mtakatifu hajaruhusiwa kusababisha hilo tunda, hilo tokeo likomae na kuiva maishani mwako. Hujitahidi, husemi navumilia, navumilia, navumilia. No, no, no. Ni matokeo ya kazi ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu. Ukiitwa na Mungu kuchunga vijana, kama huna uvumilivu unanyanyua mkono. Kwa sababu iko kana kwamba kila kitu unachowaambia wao wanafanya kinyume chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatenga kanisa zima. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwa kama Paulo ambaye anajua kwamba nilipokuwa mtoto nalitenda mambo ya nini? Ya kitoto. Yaani unakuwa kama mama mzazi. Mama mzazi anayekereka kwa sababu mtoto wake mchanga anajinyea, hana upako wa mama mzazi, si ndio? Lakini sasa Chris, Mama Chris, yani uanze kujichafua alafu yeye ndo awe na kusafisha, utamkera. Kwa sababu at that age hutakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo Wakristo ndio walivyo nao vile vile, wako kwenye stage mbalimbali za ukuaji, si ndio? Kwa ukitambua hilo, wewe waache, wakikua wataacha. Nisaidie kumwambia jirani yako, wakikua wataacha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati naokoka mwaka 93, nilikuwa nanyoa panki kama lile la Kid and Play. Chonga nywele zinakuwa mpaka huku. Walifanya kila namna ya kunifanya nisiendelee kunyoa, lakini mimi nikawa nafanya nilikuwa kijana, nikiambiwa na mchungaji usinyoe panki, ndo nikija Jumapili ijayo limekolea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilifika mahali niliacha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine, yani ukikua utaacha. Ukikua utaacha. Yaani kuna watu wengine, unajua kuna mtu ukimzuia asiishi ujana kwenye ujana, akizeeka ataanza kuishi ujana. Kwa hiyo waache vijana wawe nini? Waache watoto wawe nini? Hivi jamani, hamjawahi kuona jamani watu ambao wanaweka madoli kwenye gari? Mama mtu mzima, binti mkubwa, lakini ana madoli kibao. Ni kwa sababu hakupata nafasi ya kucheza na madoli alipokuwa mtoto. Kwa hiyo sasa fursa imetokea, kwa sababu ana uwezo wa kifedha, wacha nani afurahie kiwango kile, kipindi kile cha maisha ambacho kiko blank. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unamwekea mtoto geti kali, aendi kujirusha, aendi wapi? Kipindi chote anachokuwa nyumbani. Akiondoka nyumbani kwenye utu uzima, anaanza kwenda kujirusha kama watoto wadogo, wakati kwenye hatua hiyo ya maisha yake anatakiwa kufanya vitu vingine. Akikua hata uvumilivu. Nenda hebu sema pamoja nami, uvumilivu. Hiki kitu kinahitajika sana kwenye mahusiano. Unajua unapohusiana na mtu mara nyingi, si unajua kuna watu ukimwona tu unampenda, unatamani awe rafiki yako, unatamani awe roommate wako, unatamani awe jirani yako kazini, unatamani mkae karibu kanisani. Unajua unatamani hivyo kwa sababu hujaijua tabia yake. Mwambie jirani yako, bado hujajua tabia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaijua tabia yake, sio kwamba yule mtu ni tofauti, ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila sasa kwa sababu mko karibu, umeanza kuzijua tabia zake. Sasa ukizijua tabia zake, ni mtu yule yule uliyempenda, uliyemkubali. Sasa unatakiwa uanze kuvumiliana naye wakati unazungumza naye taratibu, ili aanze kubadilisha vile vitu ambavyo ni kero kwa watu wengine.
Uvumilivu. Mwambie jirani yako uvumilivu. Sasa haya ni matokeo ya kazi ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu. Utu wema. Hebu sema pamoja nami, utu wema. Utu wema ni ile tabia ya kuwa tayari kushare vitu vyako na wengine. Kuwa tayari kushare vitu vyako na wengine. Lakini jamani, hebu tuzungumze, kuna vitu vya kushare na kuna vitu vya kuto kushare. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jua mpaka uko wapi. Hatuwezi kushare perfume. Huwezi kunukia kama mimi. Perfume yangu ni signature yangu. Kuna nguo hatuwezi kushare nguo. Kila mtu awe na nguo. Hatuwezi kushare viatu. Kila mtu ana viatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chumvi jamani tunashare. Bwana Yesu asifiwe. Alafu siku hizi bana, siku hizi sijui tunaishije. Zamani wakati mimi nakuwa, chumvi ikiisha, badala ya kukimbia dukani ambako ni mbali, unakimbia kwa jirani, unarudi unapika mboga yako vizuri. Siku hizi chumvi ikiisha, zima gesi, ipua sufuria, nenda dukani. Sababu ukienda kwa jirani kumwomba chumvi atasema, "He, we vipi?" Utu wema umepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna shida ya maji, kwako kuna maji mengi, kwangu hamna. Siku hizi hatuwezi kwenda kwa jirani kuomba, bana naomba unisaidie ndoo mbili tatu za maji. Utu wema umeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzangu, wewe una gari, naomba unipe lift. Nasema nawe kanunue la kwako. Utu wema umefanya nini? Umeisha. Utu wema, tabia ya kuwa tayari kushare vitu vyako na wengine. Lakini kuna vitu huwezi kushare. Huwezi kushare mume, huwezi kushare mke. Hello? Huwezi kushare mchumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fahamu mipaka ya utu wema. Mwambie jirani yako usiwe mwema kupita kiasi. Fahamu mipaka ya utu wema. Amen. Alafu anazungumzia fadhili. Fadhili. Fadhili ni hilo neno unapokuwa tayari, labda nitumie, sijui nitumie neno gani zuri. Fadhili ni unapokuwa tayari kugharimika kwa ajili ya mwingine. Kugharimika kwa ajili ya mwingine. Uaminifu. Uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hili jambo linahitajika sana. Tunapopewa kusimamia kitu cha mtu mwingine, tuwe waaminifu katika kile. Upole. Upole. Wakali oye. Upole, upole. Matokeo, kama wewe ni mtu ambaye ni mkali, unahitaji kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako iweze kuleta tabia ya upole. Alafu anasema kiasi, ambako ni Kiingereza ni neno self control, uwezo wa kujizuia. Uwezo wa kujizuia. Alafu anazungumza, anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Yaani huwezi ukamwekea mtu sheria mpaka akawa mtu mwenye upendo. Huwezi kumwekea sheria akawa na furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hivi vitu ni matokeo ya kazi ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha msingi kinachohitajika, cha msingi, ndio maana saa zingine unaweza kufundisha vitu vikaonekana ni vigumu. Cha msingi kinachohitajika, wewe soma neno la Mungu. Ruhusu neno la Mungu libadilishe tabia yako. Tabia ya mtu inabadilishiwa kutoka kwenye fikra zake. Kuna namna ulivyokuwa unaona, ruhusu neno la Mungu likufanye uone kwa jinsi ya tofauti. Unapoanza kuona kama neno la Mungu linavyoona, utaanza kuwa na tabia na mwenendo ambao neno la Mungu linasema uwe nalo. Kwa nini Yesu alikuwa hana sababu ya kushindana na tabia yoyote mbaya au mwenendo wowote mbaya? Yesu alikuwa ni neno limefanyika nini? Mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kadiri sisi tunavyoruhusu neno likafanyike mwili katika maisha yetu, tutayaona hayo mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua umesikia nini katika mafundisho ya leo. Hebu nikupe dakika moja mbili wakati bendi na praise and worship team mnapokuja. Nikupe dakika moja mbili.